Kamili. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameungana pamoja na wananchi katika kusafisha mazingira, usafi uliofanyika katika soko la mbogamboga Mombasa. Hamisu Ali ameandaa taarifa kamili.
Katika kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanza kwa shamra shamra ya kusafisha mazingira katika maeneo tofauti ya mji wa Zanzibar. Akitoa nasaha zake kwa wananchi mara baada ya kusafisha mazingira katika soko la Mombasa, Dr. Shein amesema usafi ni wa kila mtu, kutunza mazingira ni haki ya kila mmoja na ni namna bora ya kuishi duniani, hivyo ni suala muhimu la kuimarisha usafi.
Kwa katika sherehe hizi za kuadhimisha miaka 52 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar, jambo kubwa tulilopanga kulifanya leo kwa Zanzibar yote na Pemba ni kusafisha mji wetu. Tusafishe mji wetu katika maeneo tunaishi sisi wenyewe, tusafishe mji wetu katika maeneo tunafanya kazi, maana maeneo ya kufanya kazi ndio maeneo tunatafuta maisha yetu. Huwezi pahala unafanya kazi yako kutafuta riziki yako pakawa pachafu, paka hapafai na watu hawawezi kuja. Ili watu waje basi pawe safi.
Amesema mazingira ni maisha ya viumbe wote duniani, hivyo ni wajibu kuhimizana kuweka nchi katika mazingira bora, hasa maeneo wanayoishi. Dkt. Shein pia amewataka wafanya biashara kuweka mazingira ya usafi katika biashara zao ili kuepukana na maradhi ya mlipuko na kuitahadharisha jamii kuzingatia usafi na kuacha dharau katika kuhifadhi na kulinda mazingira.
Kwa hivyo wasisahau ndugu wananchi wote kwamba kipindupindu ni maradhi ya hatari sana. Yakimsibu mwanadamu basi anakuwa hana break. Atatapika hapo hapo, ataendesha hapo hapo bila kujifahamu mwenyewe. Hatumii nguvu kutapika, hatumii nguvu kuendesha. Si maradhi mazuri sana. Kwa hivyo kipindupindu kipo, kuna wagonjwa wanakaribia 500 Unguja na Pemba waliougua kipindi hichi na bado maradhi yapo, bado wagonjwa wamelazwa katika vituo vya afya. Na watahadharisha sana ndugu zangu wote na wazee wangu wa Zanzibar, tuzingatie usafi, maana kipindupindu ni uchafu. Anayepata kipindupindu, wataalamu wanasema amekula kinyesi chake mwenyewe au cha mtu mwingine. Hichi si kitendo kizuri. Kwa hiyo tuzingatie sana usafi, wale tusidharau.
Mstahiki Meya wa mji wa Zanzibar, Mstahiki Abdrahman Khatibu, na naibu waziri wa Wizara ya Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo wamesema ni vyema viongozi na taasisi mbalimbali na wafanya biashara kukaa pamoja na kushirikiana katika kudumisha usafi.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba sisi tunajua hivyo, lakini pia tunamshukuru Rais anavyoendelea kutuhimiza na kutukumbusha kila baada ya muda. Hii inatupa zaidi nini ya kufanya haraka mambo yetu ili hayo tunayotaka kufikia basi.
Sisi tulikuwa tunataka tuwe wakali zaidi kuliko hivi na tunataka kufanya hivyo, lakini tunawaonea huruma wenzetu pia nao na biashara. Kwa hiyo kama wataweka usafi wenzetu hawa wanaofanya kazi kwenye masoko, waliopewa vibali mbalimbali ya kufanya kazi mikahawa, kama wataweka usafi basi sisi tutakwenda nao sambamba. Wasipoweka mazingira safi, Mheshimiwa Rais kishaonesha njia leo, wasipoweka mazingira safi basi sisi tutalazimika kutumia sheria zile kupiga karantini au kufunga biashara. Sheria ipo na inawezekana.
Aidha, wananchi wametoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kujumuika kwa kusafisha mazingira. Nikiripoti kutoka soko la Mombasa, ni Hamisu Ali, ZBC.